Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, moja ya vitu ambavyo vina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamhusu Richard Mavoko, Rich Martin, mmoja wa washikaji ambaye alikuwa anaunda WCB Wasafi, lakini pia ni mmoja wa wasanii ambaye amefanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni sakata la yeye pamoja na lebo ya WCB, na sababu kubwa ni yeye kuweza kuwapeleka BASATA kwa kile ambacho anadai kwamba alisaini mkataba wa kinyonyaji na WCB Wasafi walikuwa wanamnyonya yeye, that's why akawa kama hatoi ngoma, lakini pia hapati mafanikio kama ambavyo anapata wasanii wengine labda ambao kwenye lebo hiyo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya kuongelewa vitu vingi sana na baadaye iliwapelekea wao kuweza kukutana BASATA kwa ajili ya kulijadili kwa kina zaidi, na baadaye tukapata majibu kutoka kwa moja ya mameneja wa Diamond ambaye alisema kwamba taarifa zaidi itatoka kwao BASATA kwa kile ambacho wamekijadili. Lakini pia Sallam SK aliwahi kuchukua time yake na kusema kwamba Richard Mavoko still yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi kwa sababu hawajauvunja mkataba. Kwa hiyo yoyote ambaye ana swali inabidi afahamu kabisa kwamba Mavoko still anawakilisha lebo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya story hizo bwana, usiku wa kuamkia leo kupitia YouTube channel mpya ya Richard Mavoko imepandishwa wimbo mpya wa Mavoko, lakini pia amethibitisha yeye mwenyewe kupitia kurasa yake ya Instagram kwamba amerelease ngoma mpya. Ngoma inaitwa Ndegele na ni ngoma ambayo ameipandisha Mavoko kupitia kurasa yake ya Instagram, lakini pia akawajuza mashabiki wake waweze kufuata kwenye ile bio yake kwa ajili ya kuweza kuisikiliza hiyo ngoma, na nikapata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye hiyo bio yake na kuweza kwenda moja kwa moja kwenye YouTube channel yake ambayo anaitumia. Lakini moja ya vitu ambavyo vimenipa maswali mengi sana ni kurasa ambayo anaitumia sasa hizi, nazungumzia ile channel ya YouTube ambayo anaitumia. Kwa zamani tulikuwa tunafahamu anatumia channel ambayo inaitwa Rich Mavoko, ambayo yenyewe nimeiangalia ina subscribers 138,000, lakini ukija kuangalia channel ambayo imewekwa sasa hizi wimbo huu wa Ndegele ni ya vitu ambavyo vimeleta maswali mengi sana kwamba inawezekana Mavoko ameamua kumove na kuendelea na harakati nyingine, na ndio maana ameamua kurelease project yake mpya. Lakini pia ukifuatilia ile ngoma pale mwanzo wakati inaanza, inaonyesha kwamba Billionaire Kid present to you, alafu inaonyesha kwamba Richard Mavoko na jina la wimbo pia, kitu ambacho kwa zamani ilikuwa ni tofauti. Ilikuwa ili wimbo wake uanze lazima useme WCB Wasafi present to you. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mambo yamebadilika sana kwenye kazi yake mpya ambayo ameitoa Richard Mavoko. Haina lebo yoyote ya WCB Wasafi, lakini pia imepandishwa kwenye channel nyingine kabisa mpya ambayo inasemekana ni ya Richard Mavoko. So kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo inaendelea sasa hizi, hii inawezekana ikawa inathibitisha kwamba Richard Mavoko ameamua kumove kabisa na kuachana na WCB Wasafi. Lakini maswali mengine ambayo watu wanajiuliza ni kwamba wanasubiri kauli kutoka kwa BASATA ili waweze kufahamu kwamba wao watatoa tamko gani sasa baada ya kuwasikiliza pande zote mbili. Nazungumzia pande ya Richard Mavoko pamoja na pande ya Diamond Platnumz. Je, mkataba utavunjwa na kila mmoja kufaidika na kile ambacho anataka kufaidika? Na kama utakumbuka vizuri, Sallam SK aliwahi kusema kwamba mkwanja ambao wamewekeza kwa Mavoko haujarudi hata robo. Kwa hiyo bado wanamdai Mavoko mkwanja mrefu sana kwa maana hiyo. So hiyo ni moja ya story ambayo imetrend kwa sasa. Nikasema anyways, inabidi nikujuze wewe ambaye unatufuatilia zaidi. So unaweza ukadropisha comment yako ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata shara zetu kwenye post ambayo inafuata sasa hizi. So hii ni moja ya story ambayo nakupa nafasi ya kuweza kuifahamu.
Sweet music.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.